Mbili zilizopita kupitia peji ambayo inajulikana kama T Radio ilitoa taarifa ya kwamba msanii Diamond Platnumz pamoja na Davido wa Nigeria ni wasanii wawili waliozungumziwa zaidi mwaka huu wa mwaka 2023. Kupitia peji yao hiyo waliandika kwamba Google Analytics and Social Media reports ranks Nigeria singer Davido and Tanzania's Diamond Platnumz as the top two most talked about musician in Africa 2023 so far. Kwa hiyo walitoa taarifa hiyo, lakini pages mbalimbali pia ziliweka taarifa hiyo kwamba Davido pamoja na Diamond Platnumz ni wasanii wawili kutokea Afrika ambao wamezungumziwa zaidi mwaka 2023. Sasa kitendo hiki kinadhihirisha kwa kila ambacho kimetokea siku ya jana, umeona, lakini pia siku ya leo. Unakumbuka Platnumz bana alitoa statement yake kupitia kwenye Insta story, vile ambavyo wanawake unavyokuwa wanakupenda kutokana sijui na pesa ulizonazo, lakini unaposhindwa tu kumfanyia kitu fulani, basi unaweza kuona rangi yao halisi imekaaje. Sasa kutokana na kuandika kitu hicho tu imeonekana kutrend zaidi huko nchini Nigeria, hususan kwenye Twitter, ambapo pages nyingi sana kutokea nchini Nigeria pamoja na mataifa mengine ya Afrika zimeiweka statement hiyo na kuzungumza kile ambacho Platnumz alikiandika. Sasa pages hizo ziko nyingi sana, mimi nitakusomea pages ambazo 10 tu kutokea Nigeria, lakini moja ya Kenya. Ya kwanza inaitwa Coco TV Nigeria bana, si ndio? Yenyewe iliandika Diamond Platnumz drops cryptic post about girls and money. Umeona eh? Wakaweka picha yake pale, lakini pia wakaweka ile statement ambayo Platnumz aliandika. Page nyingine inaitwa Niger, yenyewe iko verified kabisa, iliandika Diamond Platnumz speaks. Wakaweka pale picha ya Platnumz pamoja na ile statement yake, na nimeona tweet hii na views 18,000 ikiwa na likes 290 na retweets 39. Umeona kuna hii inaitwa Instablog Niger, hii ni kama page ya udaku huku TZ. Yenyewe imeandika kwamba Diamond Platnumz comes to a realizations. Wakaweka pale pia statement ya ile ambayo aliandika kwenye Insta story. Wengine wanaitwa Yaba Left Online, wako verified pia. Wenyewe wameandika kwamba have little financial problem and you will see their true color. Wakaandika Diamond Platnumz share cryptic post about girls and money. Wameweka pia pale picha yake pamoja na ile statement yenyewe na views 119,000, likes 1340 pamoja na retweets 184. Kuna hawa ambao wanaitwa Official Niger Loaded, wako verified pia kutokea huko huko Nigeria. Wameandika kwamba Diamond Platnumz share thought on Hakimi's trend story. Sasa wenyewe hawa nafikiri wamegusanisha na ile story ya Hakimi kuchukua mali zake na kuziweka kwa mama yake na hii statement ya Platnumz, wakafikiri labda iko hivyo, lakini ni mawazo yao bana. Pia wameweka picha ya Platnumz na wakaweka ile statement yake ambayo aliandika kwenye Insta story. Kuna hawa wanaitwa OSG, umeona, na of course itakuwa kutokea Nigeria. Wenyewe wamejaribu kuquote kidogo ile statement na wakaandika kwamba once you are rich every girl will want your money from you and not your stupid love. Tanzania singer Diamond Platnumz. Umeona ni kama walimquote hivi, wakaandika credit from Instagram, wakamtag Platnumz. Hiyo ni kupitia Twitter. Pia waliweka picha yake pamoja na ile statement. Umeona kuna hawa wanaitwa MP3 Bullet NG, of course kutokea nchini Nigeria. Wao wameandika kwamba Platnumz speaks about the nature of woman in cryptic post. Umeona vile vile wameweka picha yake pale. Kuna hawa wanaitwa All News Nigeria, wenyewe wameandika kwamba Diamond Platnumz speaks on women's nature in cryptic post. Wameweka pia picha yake pale. Na kuna hawa wanaitwa Skabash Niger, wao wameandika according to him when the money stops coming and the money can no longer provide luxuries for the girl he is with her true color will unfold. Wao wameandika hivyo. Pia kuna picha ya Diamond Platnumz na wa mwisho ni hawa K24 TV. Of course ni kama kutokea nchini Kenya kwa sababu logo yao hii naifahamu. Mpaka kujaribu kuquote kwenye ile ile statement ya Platnumz, wameandika kwamba be rich, that's what women want, Diamond Platnumz advises. Umeona eh? So wameandika hivyo na wameweka picha yake pale, ambapo ni kwa upande wa Twitter. Tweet hiyo ina views 38.3, retweet 91 ikiwa na likes 613. Sasa je, mchizi atakuwa ameandika akiwa katika kipindi kigumu cha emotional kutokana labda kuna mambo yamemtokea yakampelekea kufanya hivyo, au ni nini ambacho kilimpelekea bwana Platnumz kuandika? Lakini matokeo yake sidhani kama aliyategemea, imepelekea kuzungumzwa zaidi na pages mbalimbali za habari Afrika nzima. Sasa kama nilivyokujuza, hii inadhihirisha ni kwa kiasi gani Platnumz pamoja na Davido wamekuwa ni wasanii wawili kutokea Afrika waliozungumzwa zaidi 2023, na hili linajionyesha kwa yeye mwenyewe Platnumz, lakini kwa Davido huenda ni kwa sababu amerudi mwaka huu kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuondoka toka mwaka jana mwezi wa 11, lakini pia albamu yake ya Timeless ambayo ameiachia. Umeona eh? So hii hapa ni ENT Entertainment, mimi ni Brands TZ. Tukutane hapa hapa kwenye stories za town. Ukinikosa hapa ni cheki kwenye Instagram, naenda kama brands_tz, si ndio? Till next time.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.